Yaani nimekumiss pia mpenzi wangu. Yaani mimi ndo nimekumiss kupitiliza. Kweli baby. Yaani ukiniambiaga hivyo najiona kama vile dunia nzima watu wahame, watu wachie sisi. Kama unanipenda nashukuru. Fanya tu uje.
Wewe unaongea na nani?
Baby. Jamani, sasa niongee na nani wakati nimekwambia niko peke yangu? Amna baby, ni TV. Kwa niamini mpenzi wangu. Sijaongea na mtu. Okay, ni TV tu, lakini mimi sijazungumza na mtu. Kwa hiyo niamini. Sawa basi ngoja. Si hutaki kuamini, subiria usikie. Okay.
Azam TV, burudani kwa wote.
Sio umesikia baby? Sasa mimi ndio tu nakwambia ni TV au niamini. Au nipendi tatizo, huwezi ukawa unanitilia mashaka hivi. Aya basi nikutakia asubuhi njema, kazi njema kipenzi changu. Baadaye. Okay, bye. Hivyo una matatizo gani wewe? Kwani hujui kama unaishi kwangu? Yaani wewe ni mwanaume, unajua unaishi kwangu afu unanipandishia kibesi eti unaongea na nani? Naongea na wanaotulipia kodi na kutulisha humu ndani. Tena kama wewe ni kidume, kesho uamke ukafanye kazi. So unalala tu hapo afu unaongea na nani? Mtizame msharubu yake. Tena usikie kwa makini, mimi nahitaji pesa, nahitaji kuvaa, nahitaji kupendeza. Sawa? Kama huwezi, subiri wanaume wenzio wakusaidie, lala hapo hapo kama dume bwege. Chefu.
Mefika kikomo kupenda basi, mana nachoka, nachoka, nachoka. Yaliyomo yamo na mbulia kibuti nyumba.
Halo. Mimi nipo kijiweni hapa ndugu yangu. Aha. Basi sawa. Kwa hiyo nikuletea hapo nyumbani kwako au? Sawa. Lakini sasa njia ya hapo nyumbani kwako bwana kidogo ina changamoto ndugu yangu. Nikuombe kitu kimoja. Kama utojali, naomba usogee kidogo hapo barabarani kidogo kwa mbele hapo. Haya sawa. Nakuletea sasa hivi. Haya sawa.
Vipi ndugu yangu, mbona umechelewa hivi?
Kuna sehemu kidogo nilipitia bwana.
Sasa mbona mzigo wenyewe umefunga kama unaenda hapo ndugu yangu? Sasa umesikia? Sasa hivi naingia ndani huko, nipo na shemeji yako. Anapika. Sasa hivi naenda kula. Kwa baadaye fanya je kumchukua.
Haya basi sawa.
Sawa, ila yako hapa.
Sawa basi.
Zingatia basi.
Asante sana kakaangu.
Mbona hiyo pesa ni kubwa sana? Alafu mimi ndo kwanza sasa hivi nimeanza biashara hii. Sijabeba abiria hata mmoja. Wewe angalia hapo kama una buku, buku mbili nigaie.
Wala hata usijali. Mimi nina safari yangu na nitakuita unipeleke. Sawa, wewe baki na change.
Lini sasa?
Leo ila baadaye. Na uje unifuate hapa hapa.
Sawa basi.
Vipi?
Safi. Imekuwaje leo umekuja kijiweni kwangu?
Yaani bora tena nilivyokukuta, maana nimetoka hapo kwa rafiki yangu, tukaona nipitie kijiweni kwako.
Ni shida gani ambayo umeshindwa hata kuchukua simu ukanipigia kuniambia?
Haikuwa na umuhimu sana kukupigia simu kutokana na njia ndio hii, nikaona nipite hapa na bahati nzuri nimekukuta.
Sawa, ehe, niambie.
Na shida 100,000.
100,000? Mbona pesa nyingi sana hiyo?
100,000 pesa nyingi, mtoto wa kiume unasema hivyo. Hivi kweli kabisa 100,000 unaongea kabisa pesa nyingi kwa mwanamke wako? Hatari. Mimi bwana, cha zaidi nilikuwa na shida na hiyo pesa na ni muhimu sana na sina pa kuitoa zaidi yako.
Naomba unisikilize. Kiukweli hiyo pesa ni nyingi sana. Na hasa ukiangalia hii shughuli yenyewe hapa inaumiza na wateja wenyewe hakuna siku hizi. Kila mtu ana usafiri wake binafsi. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza.
Kwa hiyo pambana, fanya unavyoweza, uniletee hiyo pesa nyumbani, naisubiria. Yaani sitaki kusikia jibu tofauti na kwamba umeniletea pesa. Nadhani umenielewa.
Ah, anayachukia mapenzi yeah. Anaya yeah.
Kaka, kiukweli mimi nina shida sana ndugu yako. Na nimeangalia wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. Shemeji yako ameniomba pesa. Lakini sasa kutokana na kazi yangu hii sidhani kama naweza kuipata. Na kibaya zaidi amesema anahitaji leo leo hiyo pesa. Ameniomba shilingi 100,000. Kwa hiyo kama mwanaume nimepambana, japokuwa bado nina muda wa kuendelea kutafuta hiyo pesa, bado giza halijaingia, nimepata kidogo kiasi cha pesa. Lakini nikaona si mbaya nikutafute ili mradi uweze kunisupport kwa chochote kitu ulichokuwa nacho. Naomba nikopeshe kaka. Sitaki kusema ni shilingi ngapi, lakini pesa yoyote uliokuwa nayo wewe nikopeshe, mimi nikichangia na pesa niliyoipata mpaka muda huu, nikiendelea kufanya kazi mpaka usiku au mpaka jioni, nitakuwa tayari nimetimiza hiyo pesa. Kwa hiyo naomba nisaidie sana ndugu yangu.
Ah, bwana, mbona hela kubwa sana hiyo. Pesa kubwa sana hiyo blaza. 100,000. Ah! Yaani nikikuangalia kazi yako wewe na hiyo pesa ambayo amekuomba wewe demu tofauti. Hiyo 100,000 unabeba abiria ngapi kwa siku? Eh? Kaka, tafuta hela. Usindekeze mapenzi. Hiyo hela ukisema uiweke vizuri unafanya kitu cha maana kabisa. Lakini nakuona wewe unaendekeza mademu.
Kwa hiyo kaka, wewe unanisema au inakuwaje? Wewe unajua ni rafiki yangu sana, lakini rafiki yangu mimi na wewe sitaki tuhusishe mahusiano yangu. Kwa hiyo hili swala la mahusiano naomba niachie mimi mwenyewe. Najua hiyo pesa ni nyingi, lakini yule mwanamke sihitaji kumpoteza ndugu yangu. Kwa hiyo nigaie hiyo pesa kwanza uliokuwa nayo. Alafu mimi ndani ya hizo siku mbili tatu nikishapata nitakurejeshea pesa yako.
Sio kwa ubaya, sikusemi, lakini kwa sababu wewe mwanangu, mimi nakupatia pesa. Nakupa pesa kwa sababu wewe mwanangu, lakini sio kwa ajili ya wewe mwanamke. Au sio? Baridi.
Mimi nashukuru sana. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Nigia siku mbili tatu tu. Nitakapoweka mambo yangu sawa nitakurejeshea pesa yako.
Mimi mbona nakuamini, haujawahi kuniangusha. Kwa hiyo wala usiwaze. Weka solve mambo yako, baadaye na nini tutakutana.
Halo.
Halo. Wewe mbona hiyo hela unitumii mpaka saa hizi jamani?
Kuhusu hiyo pesa mpenzi wangu, mimi nitakutumia. Umenipa siku moja na siku bado haijaisha. Sasa naona unanipigia sana simu.
Unaniletea muda gani? Kila muda unaniambia mara naleta mara natuma, hata sikuelewi. Kama hutaki wewe sema, mwenzio hiyo pesa na mipango nayo mingi. Sijasuka, sijaenda kufuata nguo yangu kwa fundi mpaka saa hizi muda wote unasema unatuma unatuma.
Sawa, hiyo pesa ni nyingi, lakini mimi nimekuahidi leo leo nakutumia kabla siku haijaisha.
Sikia nikwambie, ukiona umeshindwa kuniletea hiyo pesa leo, yaani ujue mimi na wewe ni basi. Yaani hakuna zaidi ya hicho. Mtu gani nakuombea tangu asubuhi mpaka saa hizi kila saa nakutumia wewe nakuletea?
Sawa, wewe niamini tu kwa hilo.
Ndio nishakwambia, yaani ukiona hujaleta hela leo, mimi na wewe tumemalizana.
Haya, poa.
Yaani wanaume wengine bwana, ujifanyia mnapenda, mkiona vizuri ujue vina gharama. Yaani mwanaume ukimwomba 10,000 kama umemwomba laki.
Mbona umechelewa sana?
Nilikuwa na abiria ndio aliyenichelewesha.
Sawa, siku nyingine bora uniambie ukweli kuliko kuniambia hapa nitakuja, nafika, sijui hivi na hivi, nitamtafuta boda mwingine afu anze kulalamika.
Sawa tajiri, haitojirudia tena. Ehe, tunaenda wapi sasa?
Hapa sasa hivi nataka unipeleke kwa Gwaja.
Kwa Gwaja mbona mbali sana, na ukizingatia muda umeshaenda. Au nikutafutia boda mwingine?
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini?
Na kibaya zaidi, hali ya hewa kama unavyoiona leo. Kuanzia asubuhi ni mvua inanyesha inaacha, inanyesha inaacha.
Nishakuelewa, umeongea kikubwa. Usijali, nitakulipa pesa unayotaka.
Sawa.
Mapenzi siawezi, nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni, nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia. Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua.
Ehe. Sio mwana mwenye kulivyokuwa mbali.
Wala sio mbali kivile, pa kawaida tu.
Basi sawa. Naomba nauli mimi niondoke.
Sikiza nikwambie, kazi bado haijaisha. Nilikuwa naomba unisaidie, kuna kazi nyingine.
Kazi gani? Kama kazi ndio ilikuwa hii nikulete mpaka hapa kwa Gwaja, umeshafika. Kazi gani tunataka kunipa hapa?
Nitakulipa. Kwa cha kufanya hapo, paki pikipiki, twende kanisaidie. Na hamna mtu yote anaweza kanisaidia kazi zaidi yako. Nakutegemea sana.
Kwa hiyo utanilipa. Najumlisha nauli pamoja na hiyo kazi, si ndio?
Hamna shida.
Sogea. Sasa kazi yenyewe ndio hiyo. Nahitaji uchukue mwili na ukanisaidia kwenda kutupa.
Kama kazi yenyewe ndio hiyo bwana, mimi siko tayari kiukweli kabisa. Nipe tu nauli yangu kutoa nyumbani kwako mpaka hapa, alafu mimi niondoke. Hii kazi ngumu bwana.
Ugumu uko wapi? Na wewe ni mtoto wa kiume. Unashindwaje kufanya kazi kama hii? Tena kazi yenyewe ndogo tu. Hivi ningekupa madili makubwa utaweza? Sikiza nikwambie, kama nilivyokuambia mwanzo, sina mtu wa kunisaidia. Na afuta sura tuliotoka nayo nyumbani sio ya hapa. Na kama nilivyokuahidi, nitakulipa vizuri. Hofu yako nini? Hongera sana kwa kazi uliyoifanya. Pia nikupongeze. Mimi niliamini wewe unaweza na ndio maana nikakuchagua.
Sikiliza bwana. Naomba nilipe pesa yangu. Mimi nina haraka sana.
Sawa, sijakataa. Mimi pesa nitakupa. Na nitakupa kama tulivyoahidiana. Ila ninachokiomba ni kitu kimoja tu. Naomba utunze siri hii. Pia vile vile siri hii huwezi kutunza hivi hivi. Nitakupa pesa ya kutunza siri.
Sawa, kama utanilipa haina shida. Imeisha hiyo. Naomba tuondoke, nina haraka sana.
Sawa. Tunaweza tukaenda.
Halo. Nakutumia pesa mpenzi wangu, wewe hata usijali. Niko barabarani sasa hivi, kuna abiria, kuna sehemu nampeleka. Nikishamfikisha tu hiyo pesa mimi nakutumia. Hasa maneno yote yanatoka wapi hayo? Sawa, mimi nitakutumia, nakutumia. Sawa. Nakupenda.
Naomba ulichokifanya leo kisijirudie tena. Utanikwaza. Fanya kazi.
Ni mtu wa muhimu sana. Hivyo ni lazima nipokee simu yake.
Pia natakiwa utambue kwamba
Sasa mbona umenisimamisha hapa njiani?
kwa sababu nataka nikulipe pesa yako.
Pesa ndo nilipia huku njiani kweli? Si nikupeleke kwako pale au?
Hapana, mimi naomba uniache hapa hapa, alafu nyumbani nitajua nafikaje.
Sawa.
Namba yako inayopokea si ile ile. Ila kikubwa zingatia nilichokwambia.
Nayachukia. Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata. Kwa yalonisibu wengi wanasema niachane nayo, mapenzi siawezi, ali mwenzenu mapenzi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko
Halo. Hivyo unanifanya mimi bibi yako, si ndio? Kwani umeishiwa mabibi? Sikiliza nikwambie. Yaani hii ndo simu yangu ya mwisho kukupigia.
Sitaki kukuona wala kukusikia. Hiyo pesa yako kama ina umuhimu sana tumia mwenyewe. Yaani tangu asubuhi nakuomba 100,000 tu. Ndio nishakwambia sitaki tena hiyo hela yako. Yaani nimemaliza. Yaani inawezekana mimi masaa yote nimekaa na kusubiria wewe nilokuomba 100,000. Utajua mwenyewe, yaani mimi sitaki tena kukusikia. Yaani tangu asubuhi pesa ndio unanitumia saa hizi.
Halo.
Unasemaje?
Nimeshakutumia pesa hapo, umeiona eh?
Nimeiona kwa hiyo. Kwa hiyo nataka nikupigie simu, nikupigie makelele, nikufurahie, hela nimeiona. Sikiliza nikwambie, shida zangu zishaisha. Hii pesa yako haina faida yote kwangu kwa muda huu. Labda cha kufanya tu nikwambie, unaweza ukaja ukachukua pesa yako ama nikurudishie muamala.
Kwa nini yani? Yani imekuwaje yani?
Sasa mimi ulifikiria nitachekelea? Nimekuomba pesa tangu asubuhi, umejizungusha. Saa hizi jua lishazama ndo unanitumia hiyo hela. Ndio nishakwambia sina shida na hela yako, na naomba ukumbuke kauli yangu ya mara kwanza. Usiponipa hii pesa tunaachana. Pesa umenitumia saa hizi ni sawa sawa hujanipa, maana haina faida yote kwangu.
Sawa kweli nimechelewa, lakini si nimeshakutumia.
Ndio nishamaliza, ni mimi na wewe tumemalizana. Sitaki kukuona wewe, sitaki hii pesa yako, sitaki chochote kutoka kwako. Yaani ninapokata simu yangu ndio mara mwisho mimi na wewe tumemalizana.
Tusifikie huko, tusifikie huko bwana.
Yaani wewe utajua wewe, mimi sitaki kujua chochote. Yaani tangu asubuhi mtu saa hizi sijui tangu sijui saa ngapi huko, saa hizi jioni ndio unaniambia eti umeiona. Ulizani nitachekelea kisa hiyo hela.
Ah, anayachukia mapenzi yeah. Anaya yeah.
Muna. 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 We Muna. Muna. Fungua basi tuongee jamani. Muna. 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 Fungua basi, pesa nimepata kwa shida hiyo mwenzio.
Acha tunende zangu, oh, oh, yeah. Nayachukia. Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata. Kwa yalonisibu wengi wanasema niachane nayo, mapenzi siawezi.
Ali mwenzenu mapenzi nayachukia, oh mapenzi yapite huko nipite kivyangu, niendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia, ah, anayachukia mapenzi yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi sina namna nyingine ya kukusaidia, naomba tu uondoke.
Lakini baba mwenye nyumba, unachonifanyia sio fair. Huu ni udhalilishaji kabisa. Sasa unaonaje ukanipata siku mbili tu ili mradi niweze kukupa kodi yako?
Nasema nini? Nikuvumilie siku mbili, miezi 6 umeshindwa, utawezaje siku mbili? Sikia, hii nyumba sio ya baba yako. Sawa? Hii nyumba ni ya wazazi wangu mimi na ndugu zangu mimi. Hii nyumba ni ya urithi. Sawa? Unajua mimi nimepata pataje? Unajua nimewapoteza ndugu zangu wangapi ili nipate hii nyumba? Alafu unataka tuishi kwa bure humu. Sikia, mimi naomba tu uondoke tumalizane kwa amani. Kabla sijapandisha mashetani yangu, naomba uondoke.
Sawa, lakini mimi nimekubali. Naomba hata dakika moja tu nikachukue vitu vyangu ndani nikuachie chumba chako.
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Ukatoe nini? Vitu vyako? Wewe una vitu humu? Labda matambara yako tu ambayo unajifanya ndio nguo zako, lakini sio vitu vingine. Kuhusiana na godoro, kitanda, hivyo mimi nitajua nafanyaje ili nifidie kodi yangu. Sikia, nakupa nguo zako, uondoke. Sitaki shida na mtu. Kuna kingine? Kuna kingine? Naomba uondoke, tusisumbuane. Kwa amani kabisa. Eti oh, unipe siku mbili. Wewe unazijua siku mbili wewe? Kwenda huko.
Sasa mume wangu, vipi kuhusu ile swala?
Kiukweli nimejaribu sana kutafuta kazi, lakini kila ofisi ninayoenda nakuta kuna kipengele. Kuna ofisi nyingine unakuta kazi nzuri, mshahara kidogo. Ofisi nyingine kazi mbaya, mshahara mwingi. Sasa mimi siwezi kupeleka sehemu ambayo unajua kabisa wewe utateseka.
Basi mimi naomba unifungulie hata biashara yangu mwenyewe.
Hilo wazo zuri, lakini naomba liwe wazo la pili. Kwa sasa hivi niongeze kama wiki moja tunaendelea kupambana, na kama ikitokea tukakosa kazi, basi tutaitumia ile wazo la pili, tutafungua biashara yetu wenyewe, lakini wewe ndio utakuwa msimamizi. Sawa?
Sawa, mimi najua hutoniangusha na kuamini sana. Alafu tabia yako sijaipenda.
Tabia gani tena?
Unaondoka bila kuniaga.
Ilitokea tu bahati mbaya nikasahau kukuaga, lakini hata hivyo si hivyo nimerudi.
Leo tunashinda wote.
Leo tunashinda wote hapa hapa, sitoki.
Duli, sasa ndo nini kunipigia pigia simu na unajua leo mume wangu yupo? Aya, vipi na hiyo mizigo nitakwenda mkoa?
Bora hata ningekuwa naenda mkoani ningekwambia. Lakini mimi nina changamoto. Na changamoto sio ndogo. Kule nilipokuwa naishi, baba mwenye nyumba amenifukuza, sina chochote. Kila kitu ametaifisha. Nimebaki mimi na nguo zangu tu.
Sasa Duli mpenzi wangu, vitu kama hivyo ungetakiwa kuniambia mapema. Mimi ningejua na fix vipi, ningekutumia hiyo pesa ukalipa. Aya, angalia sasa, si mambo ya kudhalilishana hivyo.
Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kuna muda kuomba pesa wewe inakuwa sio kitu kizuri. Alafu ukizingatia wewe ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo muda mwingine lazima nijishikilie na mimi.
Basi sawa, mimi kuna kitu nataka tukifanye. Ila tu nahitaji umakini wako na utayari wako.
Ni kitu gani hicho?
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa kumleta mgeni bila taarifa. Kiukweli alinipigia simu wiki iliyopita, ila nilihisi ananitania tu, kumbe jamaa alikuwa serious kweli. Huyu ni mtoto wa mjomba wangu, binamu yangu kabisa, toka nitoke. Sijui unamkumbuka yule mjomba wangu wa siku ile alikupa mkono?
Siku ya harusi of course walinipa mkono watu wengi bwana. Siwezi kumkumbuka ni nani. Lakini kwa sababu wewe umeshaniambia wala hata hamna shida.
Kwa hiyo atakaa hapa kwa muda fulani alafu baadaye ataondoka.
Na karibu sana shemeji. Jisikie uko nyumbani. Yaani kuwa na amani kabisa. Hapo umefika bwana. Aisha, mpokee basi mabegi, muoneshe chumba chake mgeni.
Haya, karibu sana.
Ah, anayachukia mapenzi yeah. Mm. Anaya yeah.
Duli, tayari ushapata makazi humu ndani. Kwa hiyo ninachokuomba, kila tunachokitenda ni kiwe cha siri. Na isitoshe humu ndani kuna mdada wa kazi. Kwa kila tutakachokitenda ni kwamba kitafika. Kwa hiyo tuwe makini.
Ni ngumu kwa upande wangu, lakini nitajaribu.
Usiniambie ni ngumu, usiniambie utajaribu. Yaani ninachotaka kujua kutoka kwako ni tunafanya, ni siri. Sijui unanielewa. Alafu kingine, unatakiwa ujue hii ni ndoa. Ni ndoa yangu mimi.
Sawa, usijali kuhusu hilo, sitakuangusha.
Unajua nakupenda sana. Basi sasa fanya haraka.
Mwenyekiti, sisi hapa bwana limetuleta jambo moja tu.
Naam.
Kiukweli nimeishi vizuri sana na mke wangu. Tumeishi kwa furaha, amani na upendo. Japokuwa siku moja moja tunakwazana, ndio binadamu tunavyoishi. Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona sina cha kumpa zaidi ya hichi ninachotaka kukifanya. Najua pia atakipokea vizuri. Hivyo basi nimeona nije naye hapa ili mradi katika ile karatasi yangu ya mirathi niweze kuandikishiana naye tena. Yaani inamaanisha mimi nichukue 50% na yeye achukue 50%. Pasu pasu.
Sawa, ila alikuwa naomba jambo moja. Nyinyi wenyewe mmeridhika kuhusiana na hili swala? Manake mimi nachokikataa migogoro baadaye ionekane mwenyekiti alikuwa hivi na hivi, mimi sitaki hivyo vitu. Kama mmeriziana sawa, tufanye jambo.
Yeah, sisi tuko tayari na ndio maana tuko hapa. Kama alivyokuambia mume wangu kwamba yeye mwenyewe yupo tayari na mimi nipo tayari. Kwa hilo ondoa shaka.
Basi sawa. Basi sawa. Mimi nitaenda kuprinti original, mtabaki nao nyinyi, copy nitabaki nao mimi.
Yeah. Basi hata sisi pia tukushukuru sana mwenyekiti. Lakini pia kuhusu hiyo karatasi naweza nikaifuata mimi au naweza akaja mwenyewe mama mtu hapa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Basi sawa, niwatakie siku njema.
Kaka, unajua tumeishi hapa kwa muda mrefu. Hivyo basi, kuna kitu nahitaji nikwambie.
Sawa, nakusikiliza. Kuna vitu vya kupikia ndani vimeisha au?
Kusema ukweli, dada na huyu kaka mgeni hapa siwaelewi. Nahisi kuna kitu kinaendelea.
Mimi wewe ndo sikuelewi sasa. Kitu gani ambacho kinaendelea Aisha? Wakati yule ni mke wangu na yule ni binamu yake.
Mimi nahisi hawa ni wapenzi. Kwa sababu kuna vitu au kuna mambo ambayo wanafanya mbele yangu, na mimi kama mtu mzima najua kabisa hapa kuna kitu lazima kinaendelea.
Wewe Aisha, umechoka kufanya kazi hapa, si ndio? Na kama umemisi nyumbani kwenu, bora useme nikupe nauli uende ukasalimie. Na sio unakaa unachunguza chunguza huko ndani watu wanaishi vipi. Au yule mwanaume unamtaka wewe?
Hapana kaka, lakini mimi nimekwambia kwa wema tu na kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sitaki wema wako, sitaki msaada wako. Rudi ndani ukapike.
Kwani tatizo lako nini?
Mimi nashindwa kuelewa. Kila siku unanizungusha. Siku zinaenda. Nimeshachoka kuvumilia mama.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu, mimi kila kitu nishakiweka sawa. Yaani kwa ufupi nishamaliza kila kitu. Wewe niachie mimi uone mchezo unavyoenda.
Unajua mimi mwenyewe nina moyo. Kuishi na mwanaume mwenzangu naye tena nyumba moja ni changamoto kubwa sana. Muda mwingine navumilia. Mimi nachukia kiukweli.
Mimi najua unanipenda sana na ndio maana unapata wivu. Sasa sikiza nikwambie, mimi kila kitu nishakiweka sawa.
Sawa.
Abomoka kwa yalonikuta, wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu, ama mapenzi siawezi nayachukia.
Nadhani hapo utakuwa umeniamini. Maana nimejaribu kukuaminisha kwa muda mrefu, lakini ulishindwa kuniamini. Na sio haya tu, walikuwa wanaenda hadi kuoga wote. Muda mwingine dada anashindwa kula bila ule mgeni. Yaani kiufupi wamefanya vitu vingi sana. Na sidhani kama dada mzima kama ule mgeni ana ugonjwa.
Aisha, kiukweli mimi nikushukuru sana. Na nakushukuru kwa sababu umeonyesha moyo wa kujali. Hapo awali nilikuwa nakuchukulia kama dada wa kazi tu.
Na sikukuangalia kwa upande mwingine. Lakini hata hivyo, mimi mke wangu nimemkosea nini? Au kuna sehemu nimemkosea alafu mimi sijui? Kama unajua na wewe basi naomba uniambie. Mbona tumeishi vizuri tu, kwa amani, kwa furaha, nampenda na nipenda. Sasa leo ananifanyia mambo kama haya kweli? Kiukweli, ukweli umeweka mtu huru, lakini unaumiza sana. Yaani hata sielewi nifanye nini hapa.
Hujui cha kufanya? Basi usijali, mimi na mpango mzuri.
Una mpango gani?
Mwenyekiti, afadhali nilivyokuona.
Vipi, kuna tatizo?
Kiukweli katika pasenti zile ambazo tulikubaliana na mume wangu hadi kuja kwako, 50% kwa 50. Ninachokitaka ni kwamba 100% zote ziwe kwangu. Nahitaji unisaidie.
Hilo swala halitowezekana kwa sababu mwanzo mlikuja mkiwa wawili na tulizungumza kwamba sihitaji migogoro yoyote kuhusiana na hili swala. Leo inakuwaje tena unakuja peke yako, unakuja na maamuzi unayoyataka wewe?
Usijali mwenyekiti, hata mume wangu anatambua uwepo wangu mimi kukutafuta wewe. Na isitoshe yeye kasafiri. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwa nini hajakutafuta. Alikupigia simu ukawa haupatikani. Na hivyo basi akaona niamuru mimi kwa kuwa mimi mke wake nije huku kuonana na wewe.
Upande wangu mimi halitowezekana kwa sababu tulikubaliana mkiwa wawili. Maamuzi ya wewe kama wewe unakuja peke yako sitayaafiki.
Sikiza nikwambie, mimi nitakupa chochote unachokitaka, lakini tu kazi yangu ifanye vizuri.
Sawa? Hapo maana ndo mchawi alipozaliwa.
Basi kama ndio hivyo, naomba mtu yeyote asijue. Hata mume wangu pia asijue, kwa kuwa tumeingia makubaliano.
Fanya kama ulivyonielekeza. Na hapa ninavyoongea na wewe, nimemwacha amepumzika. Lakini nimemdanganya kuwa anaenda kazini. Na hajui kama niko hapa. Ehe. Nini kinafuata sasa?
Hiyo nzuri. Sasa mimi nitatoka kwenda kufuatilia. Akishaingia tu yule kijana, nitakuja kukutonya.
Sawa. Alafu
Alafu nini sasa? Maamuzi ni juu yako. Nimeshakutafunia na kumeza tena nikumezee.
sawa basi. Mimi nimekuelewa. Yaani imewezekanaje kufanya hivi? Eh? Tulia. Nisikilize nikwambie, sawa? Mimi sio mtoto mdogo, sawa? Alafu nimekaa humu ndani siku nyingi tu nafuatilia ujinga wenu mnaofanya, sawa? Nimesikia kila kitu na nimeonyeshwa mpaka upuuzi wenu ambao mnaofanya na mke wangu. Hivyo unanijua vizuri mimi wewe? Wewe unanijua vizuri mimi wewe? Wewe nilikuheshimu kwa sababu ya mke wangu unajua.
Hebu mwache.
Sawa, lakini nakwambia kitu kimoja bwana. Kuanzia leo mimi sitaki kumuona ndani. Huyu bwana naomba aondoke. Chukua vitu vyako uondoke. Nenda bwana. Alafu naomba unisikize mwanamke. Tena unisikize kwa makini sana. Umeona yule mpuuzi mwenzako eh? Nimeshamfukuza hapa. Kwa hiyo naomba nawe ingia ndani, chukua kila kilichokuwa chako, utoke. Sihitaji kukuona hapa. Yaani kwa hilo ulilofanya, mimi sihitaji lolote tena yani. Ndio tumemalizana hivyo yani.
Wewe unachekesha. Tena unachekesha hasa. Wa kuondoka humu ndani ni wewe na sio mimi. Sasa basi, huyo ulimpa fursa ya kuingia ndani na kuchukua kila kilichokuwa chake. Bali wewe hiyo fursa utaipata. Na kuomba uondoke. Changamsha miguu yako.
Wewe umeweza kupagawa, si ndio? Eh? Mimi si ndo baba mwenye nyumba ndani au?
Ulikuwa baba mwenye nyumba, lakini sasa hivi ni mimi ndo mama mwenye nyumba. Hii nyumba usichokijua ni ya kwangu na kila kitu nishakibadilisha.
Yaani kitu gani kimekupa ujasiri kiasi hiki?
Usichokijua mimi nishaenda kwa mwenyekiti na nishabadilisha kila kitu. Huhusiki na chochote baba. Ondoka. Sikutaki.
Sawa. Sasa hivi siwezi kufanya kitu chochote. Ngoja niende kwanza kwa mwenyekiti.
Huna cha kufanya. Nenda mwana kwenda. Mwana Isaya we. Adwalau rasuli nyoka nyeusi. Nyo.
Ah, shemeji. Vipi? Mbona hivyo?
Wewe si nilikufukuza wewe? Omba Mungu nilichoambiwa kiwe cha uongo. Na kama kikiwa kweli, utanijua mimi ni nani.
Mimi najua huna chochote cha kufanya hapo ulipo na uwezi ukanitisha. Na labda nikwambie tu, nakutakia safari njema.
Wengi nasema niachane nayo, mapenzi mwenzenu, ame mapenzi siawezi, nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni, nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia. Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata. Kwa yalonisibu wengi nasema niachane nayo, mapenzi siawezi, ali mwenzenu mapenzi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, endelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni, nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia. Ah, anayachukia mapenzi.
Mambo.
Poa,
Mimi naitwa Chibu, ni mgeni katika mtaa huu. Nitafurahi zaidi endapo akikubali kuwa mwenyeji wangu.
hamna shida.
Nashukuru sana. Sijui unaweza kunipa namba yako ya simu?
Mimi namba yangu sijakalili kichwani, lakini simu nimeiacha nyumbani, maana naendapo dukani mara moja.
Basi usijali kuhusu hilo. Mimi sikai mbali sana. Ukipita tu mtaa, hizo nyumba mbili unazoziona hapo, kwa nyuma yake kuna nyumba moja na ukuta na geti kama la blue fulani hivi. Mimi ndo naishi hapo.
Hamna shida, basi nitajitahidi nikitoka dukani tu nitakuja nitakuletea hizo namba.
Nafurahi sana kusikia hivyo na nitafurahi zaidi endapo ukitimiza hicho ulichoniahidi. Basi naomba nikufahamu hata jina tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muna.
Muna. Karibu sana Muna.
Hamna shida, karibu na wewe.
Haya, bye. Da, unajua nini mwanangu? Leo bwana, wakati naenda kuchukua boda hapo chini, kuna mtaa mmoja hivi nimepita. Imekuwa kama bahati. Nimekutana na bonge moja ya pisi, mtoto mkali, katulia. Sasa kwa sababu wewe ni mwenyeji, huenda ukawa unamfahamu. Nikasema hizi taarifa lazima nikufikishie wewe ili uweze kunisaidia. Kwanza nijue jina lake, lakini pia nijue anaishi wapi. Na hasa hasa ana bwana yake au hana. Huyo mtoto jinsi alivyo, sio mrefu sio mfupi, halafu sio mweupe, ana rangi fulani hivi kama weupe weupe sio weupe, rangi fulani hivi, ila ana shape.
Babu, ugonjwa wako. Yaani ukiona mitoto yenye minyama minyama ndo unachanganyikiwa kabisa ndugu yangu. Sema hapa mtaani huyo binti sijamjua bado. Ila natamani unitambulishe kwanza nimuone.
Ya, mimi nakutegemea katika hilo. Hebu jaribu kumfuatilia, alafu kama utabahatika kupata taarifa yake yoyote uniambie.
Sema nini? Mimi mwenyewe juzi hapa kuna kibinti fulani hivi nimekaelewa elewa, lakini kama unavyonijua mimi sasa hivi sina time na mapenzi. Nawazia mpunga, nawaza hela sana sasa hivi. Yaani una mapenzi kila siku stress, kulizana, zilizana. Naona sasa hivi sio pigo zangu sana. Bora tu ni focus maisha yangu na kutafuta hela.
Unachokisema ni kweli kaka, lakini kitu usichokijua, kupenda au kupendwa, mtu huwa haamui, huwa inatokea. Kwa hiyo wewe sasa hivi huenda hujapata mtu ambaye unampenda, ndio maana unasema eti oh, mimi bwana, mimi nimefocus na maisha, mimi natafuta pesa. Hakuna mtu asiyetafuta pesa, kila mtu anapambana ili maisha yake yawe vizuri, lakini katika harakati za kupambana na maisha, ndio humo humo ndani sasa tunakutana na mahusiano.
Oh, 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 oh. Nimejaribu jaribu kuvuta taswira, subira imenishinda, anishajua hasina cha kupata kwa yalonisibu, nasema niachane nayo.
Vipi Muna?
Safi tu. Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nimekaa nyumbani niona niko bored sana. Nikaamua nikuletee ile namba.
Ah, alafu nilikuwa nimeshasahau. Hebu nitajie.
0 6 3.
Haya, basi mimi nashukuru sana. Nadhani nitakupigia.
Usisahau kunipigia, nasubiria simu yako.
Alafu wewe unaishi sehemu gani?
Mimi wala siishi mbali, naishi hapo tu mtaa wa tatu.
Ah. Basi usijali, mimi pia nikipata nafasi nitakuwa nakuja kutembelea nyumbani kwako.
Nitafurahi sana. Karibu.
Na wewe pia karibu sana.
Haya, usisahau kunipigia basi.
Sabra, kiukweli mimi nakupenda sana. Na siku zote nimekuwa nikitamani sana nipate nafasi kama hii ya kuongea na wewe. Kwa sababu nilikuwa hata sijui nakupataje. Lakini kitendo cha kukukuta hapa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi natamani uwe mke wangu. Natamani uwe na mimi kwenye mahusiano. Na nikuahidi nitakufurahisha. Nitakupa mapenzi ambayo hujawahi kupewa na mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo tafadhali naomba unipe nafasi hii.
Sawa, lakini Chibu, unamwona rafiki yangu yule ni mtu ambaye anakupenda sana, sema ni vile tu anashindwa kukuambia. Alafu wewe unavyokuja kuniambia kuwa unanipenda, inakuwa kama vile kuna kauzibe fulani hivi. Zaidi mmeshageana mpaka namba, mwenzako anasubiri umtafute, wewe mtafuti. Na hapa anajua mimi namtongozea, alafu wewe unanitongoza mimi, ananielewaje yani?
Yaani wewe unajua kuna kitu hujakielewa. Ni kweli mimi nilimuomba namba Muna, lakini sababu ya kuomba namba kwa sababu najua yule ni rafiki yako. Kwa hiyo nikipata namba yake nitakuwa nimepata namba yako au nitakuwa nimekupata wewe. Kwa hiyo nilimtafuta Muna nikamuomba namba kwa sababu nikupate wewe, sio kama labda mimi namtaka yeye. Wewe umenielewa vibaya, mimi simpendi yeye, mimi nakupenda wewe.
Kwa hiyo Muna, kama nilivyokuambia ile siku, yani kiukweli najikuta nakupenda sana. Yani hata sijui kwa nini. Na mara nyingi nikiwa nimekaa peke yangu, najikuta tu nakufikiria. Yani kiukweli umeuteka moyo wangu Muna, nakupenda mama. Naomba tu nikubalie rafiki yangu.
Usijali kuhusu hilo. Usione kwamba nipo kimya labda ukazania nimepotezea ulichoniambia. Nakifikiria sana tu na hata wewe pia nakufikiria. Sidhani kama mkaka mzuri kama wewe unastahili kupotezewa.
Oh.
Najua uamini, ngoja nikuitie uongee naye. Muna,
Kwa kuhusu lile ombi lako, mimi nishalipitisha.
Wow. Kwa hiyo umenikubalia. Asante sana Muna.
Haya, usijali. Abe.
njoo mara moja.
Haya, nakuja. Kwa hiyo ngoja basi nikamsikilize.
Hamna shida.
Sasa kuna kitu kimoja Sabra ameniambia. Ameniambia tuna mazungumzo na mimi. Haya, nakusikiliza.
Amna bwana, ni kwenye stori zetu za hapa na pale, lakini nilikuwa tunamtania, hakuna kitu ambacho kiko serious.
Sidhani kama kulikuwa kuna utani pale, kwa sababu ameongea akiwa serious sana. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unahitaji kuniambia, wewe niambie, mimi nakusikiliza.
Amenielewa tu vibaya bwana, lakini hamna kitu chochote. Nilikuwa tunamtania, tulikuwa tunapiga tu stories. Unajua tena wanawake tukikaa pamoja.
Basi sawa, kama wewe muhusika umesema hamna chochote cha kuniambia, mimi nani bwana nilazimishe?
Hamna shida.
Muna, karibu sana.
Asante sana Chibu. Samahani, kuna kitu nataka kukwambia.
Ni kitu gani hicho?
Unajua kuna jambo nilimueleza Sabra kuhusu wewe, lakini siku ile nilishindwa kuzungumza ukweli kutokana kulikuwa na watu wengi sana. Chibu, unajua mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa tofauti. Nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako. Yaani kila nikikuona, nikikufikiria, natamani kuwa karibu na wewe. Samahani kama nitakuwa nakosea. Manake mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume ni kitu kigumu sana.
Kwa hiyo Muna, hicho unachokihitaji wewe kwa sasa itakuwa ngumu sana kwangu.
Chibu, kwani mimi nina kasoro gani? Ama sio type ya wanawake unaowataka? Mimi nakupenda. Nipo tayari kufanya chochote ambacho unahitaji, ili mradi tu niwe na wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuhusu jambo lako nitakufikiria, na nitakapopata majibu basi nitakupatia.
Sawa, lakini natamani hayo majibu yawe mazuri, kwa sababu mimi furaha yangu ni kuwa karibu na wewe. Hivi baby, unajua nimekumisi sana.
Kweli eh?
Ndio nimekumisi.
Nimekumiss pia.
Wewe ni muongo, ungekuwa umenimisi ungeshanipigia simu.
Ah, bwana, muda mwingine huwaga na kuangalia, yaani nakupima nijue kama kweli unanimisi. Lakini nimegundua kuwa kweli unanimisi.
Aya bwana, kama kweli umenimisi fanya baadaye tuonane.
Ah, saa ngapi?
Wewe tu ukiona upo free unaniambia.
Basi poa, nitakujuza.
Aya mchumba wangu, nakupenda sana.
Ah. Wanawake bwana. Hivi anasema ananipenda. Amenimisi. Anahisi kuwa mimi sijui ujinga anaofanya. Ngoja tuone.
Unajua nini Sabra? Kiukweli mimi nakupenda sana na nakushukuru sana kwa kunielewa ombi langu. Yaani nimejikuta nina furaha sana kwa kipindi chote cha ambacho umeamua kuwa na mimi. Kwa hiyo nikuahidi tu kitu kimoja, mimi nitakupenda na nitakupenda sana. Sawa? Kwa ndo hivyo bwana. Sawa? Mimi nakupenda sana na siku zote nataka uwe na furaha.
Unakuwa nchiti.
Ah, sikuchiti bwana wewe. Siwezi kukuchiti. Kwa jinsi ninavyokupenda hivi, kwanza natamani nikuoe kabisa, yani hapa tuweke tu nikipata tu hela na kuoa.
Hivi nikwambie nini unielewe Muna? Nimekwambia mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani maana yake sikutaki tena Muna. Kwa nini hutaki kunielewa?
Yuzo, lakini mimi nakupenda sana.
Unanipenda mimi? Muna, unanipenda mimi? Haya, na rafiki yangu. Rafiki yangu utamweka wapi na mimi utaniweka wapi? Moyo mmoja Muna hauwezi kutumikia mabwana wawili siku zote. Naomba uniache. Mimi siwezi kuwa na wewe tena. Na isitoshe unaenda kumsnitch hadi rafiki yako. Alafu tena unakuja hapo unaniambia bado nakupenda. Unanipendea nini sasa? Mimi siwezi mama, siwezi, nakwambia siwezi kuwa na wewe tena. Niache basi niwe huru.
Yuzo, basi nipe nafasi hata kidogo. Kwani kuna binadamu alokamilika?
Nafasi. Nikupe nafasi tena wewe ili uzidi kuniumiza. Sikia Muna. Fanya kama hujawahi kuniona kwenye maisha yako. Naomba uniache. Nimechoka, siwezi, yani siwezi tena. Siwezi kuvumilia maumivu. Mimi unipende, rafiki yangu mpende, alafu isitoshe unaanza kumtumia meseji za ajabu.
Yuzo.
Mimi siwezi mama.
Yuzo, mimi najua kama nimekukosea, lakini sidhani kama nastahili hiyo adhabu. Mimi nakuomba unisamee. Mimi nakupenda wewe. Yuzo, naomba unielewe basi.
Kiukweli mimi siwezi kukuelewa tena Muna. Siwezi. Yaani siwezi. We!
Yuzo.
Nyangumi mjamzito wewe.
Yuzo. Yuzo, mimi na
Pole sana rafiki yangu kwa yalokukuta,
Asante.
lakini mi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Unajua binadamu siku zote ili uonekane bora kuliko mwenzio lazima umkandie mwingine. Sasa iko hivi, nenda kwa Chibu kamweleze mabaya yote ya huyo shoga yako. Mi na imani Chibu atakuelewa wewe na kumchukia yule. Wewe unaonaje hapo?
Wazo lako ni zuri, lakini uone kama tutatengeneza uadui hapo.
He, wewe Chibu unampenda umpendi?
Nampenda.
Sasa mtakacha uvunguni siku zote sharti uiname. Karaga bao.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Haya sawa, fanya hivyo.
Chibu, yaani wewe najua kama unahitaji kwa sababu ya Sabla. Kwani mimi nina kasoro gani? Eh? Huyo Sabla anakuchanganya na kipi? Na lile tako. Nisikilize nikwambie. Mimi Sabla ndo namjua, yani namjua kushinda tena unavyomjua. Kumbuka kabla huyo Sabla ulikutana na mimi na mimi ndo yani ukanifanya kama vile ndo chambo. Leo hii mimi nakwambia nakupenda, naona kama vile takataka. Ukoje wewe?
Muna, mimi nimeshakwambia na msimamo wangu utabaki kuwa ule ule. Mimi sihitaji kuwa na wewe, mimi nahitaji kuwa na Sabra. Mbona hutaki kunielewa? Lakini
Sasa sikia nikwambie kwanza, huyo Sabla wako unaomng'ang'ania si mwanamke si lolote. Alilala kwangu siku 5, siku zote akalibwanda. Mwanamke mzima kikojozi. Mwanamke mwenda ovyo, kila mwanaume wa kwake. Dada hajui kupika, hajui kufua, mwili wake tu unamshinda kuusafisha. Na kushangaa wewe mwenzetu gendaeka muda wote Sabla Sabla, kwa Sabla gani?
yaani wewe hata useme nini, mimi nimeshampenda Sabra na nitampenda na mambo yake yote. Najua maneno hapo yanakutoka kwa sababu nimekukataa wewe na ninamtaka Sabra. Kwa hata sishangae kusema hivyo, una wivu. Lakini ndo nikwambie sasa, mimi msimamo wangu ni ule ule, namtaka Sabra na sio wewe.
Ama kweli upele umpati mwenye kucha. We baba, hapana, nimkunyoshea mikono. Sasa nisikilize, mimi nina ombi moja tu. Yaani fanya ubinadamu, nina ombi hilo moja. Mimi naomba mimi na wewe tukutane uwanjani siku hiyo moja tu, tujaribu hiyo mechi. Alafu wewe ndio utachagua kuzika kusafirisha.
Nachoka, nachoka, yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba inabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema.
Kaka Chibu, mimi kuna swala linanisumbua sana. Hivi unajua yule mwanamke anatutaka wote wawili. Na kibaya zaidi mimi nilishamtongoza na akanikubalia. Lakini nimefanya kwa uchunguzi kangu kadogo, Nikaja kugundua kwa yule mwanamke anakutaka na wewe pia. Sasa hii ni dharau rafiki yangu.
Unajua nini? Hata mimi hili swala nilishaliona na nilikuwa najua siku nyingi tu, lakini sasa nilikuwa natafuta namna nzuri, njia nzuri ya kukwambia wewe, ili mradi usije kuniona mimi mbaya na mtaka mwanamke wako. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenisaidia kukujulisha hili swala. Unachokisema ni kweli kaka. Yule mwanamke hata mimi alinitongoza, lakini mimi nilimkataa. Nikamwambia mimi sikutaki wewe, nina mpenzi wangu. Sasa kila nikifikiria lengo lake au dhamira yake ilikuwa ni nini hasa, anataka tugombanishe au inakuwaje?
Nahisi labda nataka iwe hivyo, na kitu ambacho yeye hakijui, mimi na wewe tumetoka mbali brother. Alafu yani anatokea tu binti mmoja hivi anataka kutugombanisha kwa kigezo cha mapenzi. Hapana, tusikubali kuchezeshwa mchezo wa hovyo hivi brother. Mimi na wewe tumefanya mambo mengi sana kaka. Kwa hiyo hivi hawa watoto wa kike wapewe nini? Eh? Wapewe nini waridhike? Mimi naamini hii dunia ingekuwa nzuri sana bila watoto wa kike. Tungeishi vizuri sana.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, tena nimekuelewa haswa, na wanawake wenye tabia kama hizi wapo wengi tu, lakini sasa nina mpango mzuri kwa ajili ya kukomesha wanawake wenye tabia kama hizi, na tutaanza na binti yule.
Njia gani?
Nitakwambia.
Basi sawa brother.
Sabra,
Abe.
mimi kuna kitu nahitaji kukwambia.
Kitu gani hicho?
Mimi nadhani unataka kubadilisha rafiki.
Kwa sababu gani?
Yule rafiki uliyekuwa naye sasa hivi, ambaye muda wote mnaongozana, muda wote mnafanya mambo yenu kwa pamoja, mnashirikiana, sidhani kama ni rafiki sahihi kwako.
Kwa sababu gani?
Kuna siku alinifuata, alikuja kuniambia maneno ya ajabu sana, maneno ya kudhalilisha, maneno ya kumdhalilisha mtu. Sasa nikakaa nikawaza, nikasema hivi ni rafiki gani ambaye yuko tayari kumdhalilisha rafiki yake?
Maneno gani hayo?
Alikuja akaniambia kwamba eti wewe ni malaya, wewe huwezi kuwa na mpenzi mmoja, wewe lazima uwe na wapenzi wanne, watano na kuendelea. Lakini hakuishia hapo, alisema wewe ni mchoyo, wewe ni mchafu, na kibaya zaidi, wewe kikojozi, wewe unajikojolea. Amenithibitishia, ameniambia katika siku 5 alizowahi kulala na wewe, siku 4 zote umejikojolea.
Kwa nayo umemwamini?
Mimi naanzaje kumwamini? Sijamwamini mimi. Yaani hayo maneno hata kama yangekuwa ya kweli, mimi nisingeweza kumwamini, kwa sababu mimi nimeamua kukupenda wewe, na kama nimeamua kukupenda wewe, natakiwa nikupende wewe na mambo yako yote.
Haya, kama ndio hivyo basi mimi nitashukuru, lakini usimwamini tena bana, usimwamini.
Usijali kuhusu hilo. Kitu kimoja ninachokuomba wewe, jua kwamba mimi nakupenda sana.
Yaani bora hata nilivyokuona wewe mwanamke, mwanamke usiokuwa na roho, mwanamke mwenye roho mbaya duniani. Hivi wewe Muna kunifanyia mimi vitu kama hivyo wewe? Eh? Serious kabisa wewe Muna unani yani kabisa?
Amna Sabra, unajua aliokufikishia ile taarifa amekufikishia vibaya rafiki yangu.
Yaani unavyoongea kama mtu. Yaani unavyoongea hapa mtu hata kitukuta tunaongea na kusomea hii kesi anaweza kusema wewe hujafanya hicho kitendo. Muna wewe mbona hujielewi eh? Mbona unatamaa wewe mwanamke? Mbona uliziki? Kwani yule yuzo wa kutoshi wewe mpaka uende kwa nani kwa Chibu? Yuzo wa kutoshi?
Sabra, wanaume wote baba mmoja mama mmoja.
Yaani wanaume ukiwazingatia watasababisha mimi na wewe tugombane rafiki yangu. Afu mimi na wewe tumetoka mbali. Ni ungetakiwa unipe na mimi nafasi unisikize, mimi siwezi kukuongelea hivyo.
Kidogo sasa kufanyia hivyo rafiki yangu. Alienda kusema maneno kwa Chibu kule nani? Nani? Mimi kikojozi, mimi sijielewi, mimi sijui kufua. Ushawahi kunitolea magodoro yangu nje? Eh? Au ushawahi kunikuta mimi najikojolea? Eh? Ushawahi kunikuta kwa bwana nimetoka siwezi kujisafisha? Ushawahi kuniona? Eh? Ushawahi kuniona? Muone sura yake ilivyomshuka kwanza. Nyo. Tena sasa unisikize kwa makini. Yaani ukiniona kuanzia leo, nione kama kituo cha polisi wewe dada. Yaani sahau vyote vilivyopita nyuma. Ukiniona hapa pita kule. Si unanielewa? Sitaki shobo. Unanielewa?
Sasa saba ndo tufikie huko.
Yaani wanawake wengine sijui wakoje. Ukikiona kama kimtu vile, kumbe kijini kabisa kishetwani.